Hata kusuka nywele ni dhambi, hata pete ya harusi ni dhambi, hairuhusiwi. Katika waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo wa kwanza 2:8, maandiko yakasema ya kwamba pasi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono yao iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo nao wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu. Lulu ni pits, dhahabu ni pete za masikio na pete hizi za harusi. Ila tu wawe na matendo mema kama inavyo wanaokiri uchaji wa Mungu.
Anaamini aliamka siku moja na Mungu akanena naye na kumpa ufahamu yeye ndiye Yesu Kristo mwana wa Mungu, na kuanza hapo akaanza kujitambua kama Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hata hivyo ameoana na watoto 7. Nafasi nayo ikafika ya kumtambulisha mkewe. Kwanza sharti apige magoti mbele yake,
Takatifu. Pokea sifa na utukufu, heshima, shukrani na uwezo mbele katika kiti chako cha rehema, juu mbinguni nako duniani, milele na milele.
Amina.
akimpa salamu maalum zinazofahamika kama salamu za Yesu,
Amina.
Salamu za Yesu. Amina. Salamu za Yesu. Amina. Vikelekele kwa Yesu.
na baadaye kuwatambua wanawe 7 walio na majina ya malaika na mitume.
Angalia mbele huko.
Bi Malkia Benjamin, nikiwa na usawa wake Yesu. Wa pili ndio ile naye ni Nabii Enoka, msichana wangu wa kwanza, mwana wake kondoo. Watatu naye ni jemadari mkuu malaika Mikaeli anayesimama upande wa wana wake. Na wanne naye ni malaika Mariamu mama yake Yesu, akafuatiwa na malaika Samsoni mwenye nguvu. Jinsi mnavyomuona ni mdogo, lakini katika ufalme wa mbinguni naye ni mtu mkubwa.
Asante. Ni mimi ndio Yesu kwa maandiko jinsi yanavyonena, maana ni agano lake Baba Mungu.
Hata hivyo, kulingana na jirani yake ambaye ni mwalimu, amemuona akikua. Alipata elimu hadi darasa la 8 na anajulikana kama Eliud Wekesa.
The brother, their parents had died, so the brothers wanted to use part of their land to educate him. But he reasoned that they'll misuse the land when he's away. So he said he wanted to be a farmer and they started farming. He refused secondary.
Naam, huyo ndiye Yesu.